Amina.
Kwa majina naitwa Riana Mgaza.
Weka maiki mdomoni, tunataka tukusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo. Amina.
Kwa jina naitwa Riana Mgaza.
Ongeza sauti. Bado. Hiyo pressure itaisha. Aha.
Kwa jina naitwa Riana Mgaza.
Aha.
Nilikuja hapa kanisani mwaka jana mwezi wa 9.
Mhm.
Nilikuwa na tatizo la uzazi.
Mm.
Nikaja nabii akaniombea. Namshukuru Mungu katika maombi ambayo niliandika 12 yote kwamba nikipata ujauzito au nipate watoto mapacha. Nashukuru Mungu nimepima kipimo cha ultrasound na watoto mapacha.
Sasa usilie, ngoja kwanza. Si ungesema kwamba ulisumbuka sana kupata ujauzito. Yaani wewe tulikupiga fire sana
Nilisumbuka sana kwa kweli, kwa waganga tumemaliza hela sana na mume wangu.
pasipo kupata mtoto. Unajua kuna namna akaja
Zunguka sana kwa waganga kienyeji
kutafuta nini?
kutafuta ujauzito au watoto.
Mtoto.
Hadi mama mkwe wangu, wakwe zangu pia wakamwambia mume wangu, unakaaje na mwanamke ambaye hazai?
Yes, ndio nilikuwa nataka hiyo point. Kwa sababu unakumbuka uambie watu ukweli. Maiki unaweza kuona sasa hata tano.
Tukaanza kulipia umeme.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, wakwe zangu wote walikuwa hawaongei na mimi. Kwanza waliposikia niko na mahusiano tena na mume wangu yameenda vizuri, baba yake akamwambia hivi, yani wewe kama umerudiana na huyo mwanamke, mimi sio babako na usinijue. Lakini namshukuru Mungu ninavyoendelea na maombi, sasa hivi yule baba mkwe eti anamwambia mwanae, mwambie mkwe wangu anipigie simu.
Sasa amekusamea ulikuwa umemkosea nini? Wengine tu sasa uzai tena. Je, wakikuongelea sasa wanasema semaje? Najua taarifa wanazo maana hii tumbo hii ni kubwa eh.
Nimeacha.
Nini?
Mume wangu kiukweli ana furaha sana.
Ndio.
Yaani huko kazini tunaomba Mungu tu tupokee watoto wetu.
Amen. Mwambie hivi, nabii anadai.